Biashara yote haramu iwe ya kutorosha madini, biashara yote haramu iwe ya madawa ya kulevya, biashara yote haramu iwe ya kumpola mama, binti, pochi, chochote kile, inaomba kuwasihi kwa unyenyekevu mkubwa tuachane nayo. Jeshi letu la polisi wakishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama hawatakubali kufedheheshwa na kupotezewa heshima yao, hasa wanapoona wadau kama CRDB wanaamua kuunga mkono jitihada za kuimarisha ulinzi. Kama unafanya hiyo biashara, acha. Usisubiri mpaka zikamilike pikipiki 50 utasema kwamba hamkututaarifu, na kutaarifu mapema kabisa. Usisubiri mpaka tulete magari ya polisi ya kitalii na kutaarifu mapema. Hata wale polisi tunaowaandaa watakao kuwa na uniform maalum za kitalii katika jiji letu na mkoa wetu wa Arusha, wao kazi yao itakuwa ni kuwa na lugha laini tu kwa watalii, lakini hawatakuwa na lugha laini kwa kibaka, mwizi wala mhalifu katika mkoa wetu. Kwa hiyo niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa, tumrejee Mungu wetu. Kama dini yako ni Muislamu, achana na wizi, rudi msikitini. Kama dini yako ni Mkristo, achana na wizi, rudi kanisani. Kama hauna dini, tutakufundisha namna ya kutii sheria bila shuruti. Lakini kwa sapoti hii niwahakikishie CRDB na wadau wengine wote watakaoongezeka, Arusha sasa ni salama na itaendelea kuwa salama zaidi kwa kazi kubwa inayoendelea kufanya. Na mwisho niwaambie, tafikisha salamu hizi za upendo kwa Daktari Samia ya kwamba mtoto uliyemzaa anayeitwa utalii sasa amepata ndugu wanaomthamini na kumpa chakula ili kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarika na wageni wananufaika. Nakushukuru tena kaka yangu kwa unyenyekevu mkubwa, kwa utayari wako, kwa kutuunga mkono, lakini kwa kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Na wananchi wa mkoa wa Arusha tunajivunia CRDB. Na nikisema mimi, tumesema vijana wengi. Na tukisema vijana wengi, limesema taifa. Za takwimu ziko wazi. Kuendelea kufurahia matunda na msisite kuongeza kufungua. Fungueni akaunti na wekeni hela zenu benki. Na itafika hatua tukawa tunaangalia kila benki inayo support zaidi, sisi hatutaona haya kuipigia kampeni kokote tutakokwenda kuomba watu wajiunge na benki hiyo. Na kwa sasa bila kumungunya maneno, tujiunga na CRDB, ndio mpango mzima. Arusha oye!
Na sisi kama CRDB, hii ni lenu muhimu kwamba 1% ya pato letu tunaitenga kwa ajili ya kurudisha kwenye jamii. Tunayo furaha kubwa leo hii kukabidhi pikipiki 20 yenye thamani ya milioni 50 ili kuwasaidia kutekeleza majukumu ambayo nimeyataja hapo awali na kuhakikisha kwamba tunaunga mkono jitihada nzuri za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa napita pita naangalia bustani zilizokuwa nzuri, na moja ya maeneo ambayo nimeangalia tu ambayo tutashirikiana, unajua usafi pamoja na kufagia inabidi kuwepo na sehemu za kuweka taka. Sasa na imani kabisa utaanza kuangalia maeneo ya mji wako, wapi paweke madustbin makubwa makubwa yale ambako mtu anachupa akinywa hawezi kudumbukiza. Tutashirikiana katika hilo. Naomba nikuahidi hilo na nikwambie tutashirikiana kwa karibu sana.
Kwa namna ya pekee nashukuru benki ya CRDB kwa msaada huu ambao wametupatia, na kama mnakumbuka hii ni mara ya pili. Mwaka jana walitupatia pikipiki nyingine 15 na safari hii wametupatia pikipiki hizi 20. Sisi tunasema kwamba kama jeshi la polisi tunaahidi kwamba tutazidi kuimarisha usalama, lakini pia tutatumia vyema nyenzo hizi ili tuhakikishe mwananchi yote wa Arusha, kuanzia yule anayelima, mama anayelima mchicha, mama anayetembeza bidhaa zake, mtu anayefanya shughuli zake anarudi nyumbani salama, anakwenda salama. Kwa hiyo nitoe salamu zangu mimi kwa wale wachache ambao bado wanaendelea kufanya uhalifu, kwa kweli tutachukua hatua kali, na kama walivyosema kila mtu tutampeleka kwenye nafasi yake. Kwa hiyo nitoe rai kwa watu wa Arusha kwamba waamini kwamba usalama utaimarika, lakini pia kwa kutumia hizi nyenzo ambazo tumepata tunahakikisha tunaimarisha na kuhakikisha mkoa wetu wa Arusha unaendelea kuwa kitalii.